Okay, hii ni mara baada tu ya wimbi la mapenzi mazito kutokea kwa mzee mzima Harmonize Konde Gang baada ya kuonyesha hisia kali kwa mwanadada Kajala Frida Kajala, ambapo ameweza kulenga hisia zake kwa mwanamama huyo kwamba bado anampenda na anatamani sana kumrudia.
Mheshimiwa.
E bana, Harmonize aliweza kutumia njia nyingi sana za kumrudisha Kajala kama tulivyoweza kujionea siku hadi siku huko mitandaoni. Harmonize vitu ambavyo anavionyesha, zawadi, vitu vya thamani ambavyo anamnulia Kajala kama moja ya njia ya kumshawishi kwamba bado anamhitaji na anaomba harudi kwake. E bwana, Harmonize aliweza kutumia njia nzito zaidi baada ya kumnunulia ndinga aina ya Range kama Mr. Aristotle aliweza kuitamka kwa mwanadada Irene Uwoya. Harmonize amemnunulia Range Kajala baada tu ya kutamani yeye arudiane nayo. Hii imekuwa kama ni mwanzo tu kwa Harmonize, maana amenunua zawadi nyingi na kama tulivyoweza kujionea huko nyuma na stori nyingi tulikuletea wanayoma. E bwana, hii ni stori kubwa ambayo juzi kati pia ilijili kwa mwamba huyo huyo Harmonize baada tena ya kununua gari aina ya Harrier, ambapo zawadi hii ni kubwa zaidi, amemlengea mama yake mzazi, Mama Konde Gang, Mama Rajabu. Ameweza kuandika maneno ambayo yalionyesha kwamba ana kujali kwa mama yake na kupenda kitu ambacho siku zote mama yake anapenda. Na tukumbuke tu hii si mara ya kwanza kwa Harmonize kumnunulia mama yake gari aina hiyo ya Harrier. Maana ni tukikumbuka vizuri 2019 ambapo Harmonize aliweza kuanzisha mwenyewe safari yake ya kupambana baada ya kuachana na WCB na kuanza safari yake ya Konde Gang. Aliweza kumnunulia mama yake lakini pia na baba yake. Aliweza kununua Harrier mbili nyeupe, ambapo moja aliweza kumpatia mama yake lakini moja aliweza kumpatia baba yake mzazi. Hii ni mara ya pili bwana Harmonize anaweza kununua tena gari aina ya Harrier. Na lengo kubwa zaidi ni kumzawadia mama yake mzazi. Maneno ambayo aliweza kuandika kama tunakumbuka vizuri, aliweza kusema Mama Konde Gang hakuna gari anayoipenda zaidi kama ya Harrier. Usikute enzi za ujana wake kuna mtu alimtesa kisa gari hili. Aliweka emoji cha kopa na kuonesha kwamba anajali vitu ambavyo mama yake anavipenda na siku zote atasimama katika kutimiza vile vitu ambavyo mama yake anavihitaji. Huu ni mlipuko wa mazawadi kedekede ambao Harmonize ameweza kuyatoa kwa watu wa karibu ambao wanaonyesha thamani kubwa sana kwa upande wake. Na kama pia tunakumbuka vizuri pia nyuma, siku za nyuma tu hapo Harmonize aliweza kumzawadia tena gari mpiga picha wake Jabulanti ambaye tunamjua na tunamfahamu vizuri tu. Harmonize aliweza kumzawadia gari hiyo Jabulanti kwa kuonesha fadhila ambazo Jabulanti siku zote amejitoa kwake na kumfanyia kazi nzuri ambazo Harmonize amekuwa akizifurahia. E bana, hii ilikuwa ni story kubwa kidogo na watu wengi wakawashangaza Harmonize vipi, lakini huu mwezi au mwaka toka uanze unakuwa ni mwaka wa magari kwa mzee mzima Harmonize. Jana ama story ambayo imejili hivi punde, Harmonize ameweza kutoa ahadi kubwa ambayo anatarajia kwenda kumzawadia gari mfanyakazi wake wa ndani, ambapo yeye siku zote anamwitaga Sharfu Zuena. Anapendaga sana kumpaisha mdada huyu ambaye anamsifia kwa sifa nyingi kwamba anafanya vitu vingi vizuri kwake kwa kumjali, kumwandalia nini mavyakula. Mara nyingi sana amekuwa akiposti ama kutupia baadhi ya clip ambazo zikimuonesha yeye akiwa na furaha kwa mambo mazuri ambayo Zuena bibie huyo mfanyakazi wake wa ndani amekuwa akimfanyia. Na mambo mengine jamani ni mambo ya lea, misosi nini, kama tunavyojua wafanyakazi vitu ambavyo wanavifanyaga. E bwana, Harmonize ameweza kutumia Insta story yake kwa kuweka baadhi ya video ama kipande tu cha video ambacho kilikuwa kinamuonesha Zuena mwenyewe, anamuitaga Sharfu Zuena kwa sauti kubwa sana akiwa jikoni akiwa muandalia manjumati Harmonize Konde Gang. Akimpakulia pakulia masotojo hivi kama kuonesha tayari muda wa maankuli umefika. Lakini pia aliambatanisha na maneno ambayo yalienda kuwaaminisha watu kwamba Harmonize sasa kuna kitu amekitarajia kumfanyia bibi huyo Zuena, maana siku zote tu amekuwa akitoa sifa za mdomoni, lakini Harmonize ameweza kuweka wazi kwamba ana kitu ambacho anataka amfanyie bibi huyo, ikiwemo na kumnunulia gari. Baadhi ya maneno ambayo aliweza kuambatanisha katika video hiyo, aliweza kuandika hivi: meet my sister Zuena, my first house girl, akaweka emoji cha kabinti pale mbele, kisha akaendelea na kusema ni kama shangazi yangu miaka 7 na kula nachohitaji, ananifulia, ananifanyia usafi, anajua ukichaa wangu wote. You know I'm getting her first, na kinyume hata cha Kwangu, yani maneno ambayo ameweza kuandika hapa kwa mbali, ambaye anasema kwamba anajua siri zake nyingi, uhuni wake, mambo yake ambayo Harmonize anayafanya, licha ya kukuta vipande vingi sana vya sigara kitandani kwake kama tunavyoweza kumjua mzee wa yao yao, sigara lazima. E bana, hayo ni maneno ambayo ameweza kuandika, lakini amesema anatarajia kumnulia bibie huyo gari na kajumba hata cha vyumba vitatu huko kwao. Hili ni swala kubwa ambalo Harmonize anatarajia kumfanyia Zuwena, na kama nia ya shukrani kumshukuru kwamba kitu kikubwa ambacho anamfanyia yeye kwake kinamridhisha. Hilo ni story kubwa ambayo Harmonize ameweza kuitoa hivi punde tu na kuweka watu kwamba kwake yeye mtu yoyote ambaye anamfanyia kitu kizuri, shukrani kwake siku zote kitakuwa ndo kipaumbele. Na kama tunavyoweza kujua, Harmonize ameweza kuandaa mashabiki wake kwamba wajiandae kwa kupokea new album mpya kutoka kwake ndani ya mwaka huu 2022, lakini si mbali sana ambapo anatarajia kuiachia hiyo albamu. Lakini pia tunaelewa Harmonize kesho kutwa tu hapo ana bonge la show Carnival Season 2 ndani ya uwanja wa Uhuru Stadium, ambapo anaenda kutarajia kufanya bonge la show kama alivyoweza kueleza mwenyewe katika mkutano wake wa waandishi wa habari, na mambo makubwa sana amewaandaa watu wajiandae kupokea vitu kede kede ama surprise nyingi sana kutoka katika show hiyo. Hiyo ilikuwa ni moja story ambayo inazidi kutikisa huko mtandaoni. Mimi naitwa Kaina ambaye nilikuwa nakupitisha katika hiyo story ambayo inazidi kuendelea huko mtandaoni, na mzee mzima Harmonize kitu ambacho anazidi kukitoa kutoka kwa watu wake wa karibu zaidi. Hii ni Ayoma TV ambayo tupo tayari sisi kukuletea zile taarifa zote ambazo zinajiri katika anga la burudani, maana tuna kazi nyingine mjini hapa ni kukukata kiu yako wewe mfuatiliaji wetu wa Ayoma TV ambaye tayari umesha subscribe, lakini pia umetufollow katika akaunti yetu ya Ayoma TV ndani ya Instagram account yetu. Lakini kama bado utakuwa hujafanya, basi wewe unahisi utamani sana kupata yale mastori yote ambayo yanaendelea, fanya hivyo sasa ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia zile story na habari zote ambazo zinaendelea katika anga la burudani. Asante sana.